Na basi kufuatia mgomo wa mabasi ya abiria uliodumu kwa siku mbili maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda amewataka wanasiasa wanaotumia migogoro kujitafutia umaarufu wa kisiasa kuacha kufanya hivyo, kwa kuwa hatua hiyo inaweza kusababisha athari kubwa kwa wananchi. Kauli hii inatolewa wakati ambapo madereva wa mabasi wameanza tena shughuli zao baada ya kusitishwa kwa siku mbili, wakishinikiza kutimizwa kwa madai yao ya kimaslahi dhidi ya waajiri wao. Tujiunge na Francia Mawala kwa taarifa kamili.
Makonda amesema hayo alipozungumza na waandishi wa habari ofisini kwake jijini Dar es Salaam baada ya shughuli za usafirishaji kurudi katika hali ya kawaida baada ya mgomo uliotulizwa na serikali pamoja na baadhi ya wanasiasa. Akiwa katika kituo kikuu cha mabasi ya mikoani cha Ubungo Jumanne hii, Makonda aliwaahidi madereva waliogoma kwamba iwapo serikali itashindwa kufikia makubaliano dhidi ya madai yao hadi Jumatano hii angekuwa mstari wa mbele kuongoza mgomo huo.
Maana yangu nyepesi tu, watu wote wanaotumia matatizo ya wananchi kujitafutia umaarufu hawana uwezo wa uongozi. Yaani sifa mojawapo ya kutokuwa kiongozi ni kutafuta wananchi wamekuwa na matatizo, alafu wewe unajitokeza pale kutafuta sifa. Ni sawa na mtoto anayetaka uji wa moto, ukimpa lazima aungue. Na kama hamwezi kukubaliana nami, mtawapa nafasi siku moja, mtaona kama wana uwezo wa kufanya kitu. Lakini pia wafahamu taifa hili ni moja, tunakaa kwenye meza moja kutafuta majibu. Hakuna sababu ya kufurahia kuiona Tanzania yako inakwama.
Aidha, amezungumzia hatua ambayo imefikiwa na serikali ya kuundwa kwa kamati ya kudumu ya kutatua kero za usafirishaji iliyotangazwa Jumatatu hii na Waziri wa Uchukuzi Samuel Sitta.
Kwa mara ya kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeunda kamati ya kushughulikia kero zote za barabara na usafirishaji nchini, ambapo itakuwa na wajumbe wa kutoka katika kila sekta inayohusika na usafirishaji. Na mwenyekiti wa kamati hiyo ni katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi. Tulikubaliana chini ya usimamizi wa waziri mkuu hatutakuwa na wanasiasa ndani ya kamati hiyo. Wanasiasa wakati mwingine tunajitafutia umaarufu wa bure. Palipo na mgogoro unatangaza neema, ila palipo na neema unatangaza shida. Maana yake huwezi kuona jema mpaka utakapoenda kaburini.
Mgomo huu wa siku mbili umekuwa na athari kubwa katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii kutokana na wengi kushindwa kufika maeneo ya shughuli zao kwa wakati.